Ninaandika makala haya nikiwa nimekaa kwenye kiti changu cha mbao kijijini, nikitazama picha za sherehe za Police FC wakiinua kombe la FKF Premier League. Macho yangu yanawaka si kwa sababu ya ushindi tu, bali kwa sababu ya ujumbe mkubwa uliobebwa na ushindi huu, kwamba Kenya bado ina hazina ya vipaji na matumaini ya kweli bado yapo. Katika kipindi ambapo wengi walikuwa wamekata tamaa ya soka letu, sakata za usimamizi, ufisadi, ukosefu na miundombinu, Police FC wameinuka kimya kimya na sasa wamesimama kileleni. Wameonyesha kuwa huwezi kuzuia mwanga wa adhabu hata ukificha kwenye giza nene. Walipoingia ligi kuu, wengi waliona kama timu ya kawaida tu ya serikali. Leo hii wamebadilisha simulizi, si tena timu ya mazoea. Sasa ni chombo cha maono mapya, mfano wa nidhamu, udhabiti na uongozi bora. Kwa mchezaji mdogo huko Kisii, Turkana, Kilifi, Mathare, ushindi huu unasema bado kuna nafasi. Kama Police FC wameweza, basi hata wewe unaweza. Endelea kujifunza, endelea kupambana. Kwa mashabiki wa Kenya waliobaki waaminifu licha ya changamoto, huu ni wakati wa kuinua vichwa vyetu. Msimu huu tumepata si tu mabingwa wapya, bali pia tumepata matumaini mapya. Kwa Football Kenya Federation, huu ni ujumbe. Timu zinazojengwa kwa misingi ya haki, nidhamu na uwekezaji sahihi zinaweza kufanikisha makubwa. Haya si mafanikio ya bahati, bali ni matokeo ya uwekezaji wa kweli. Police FC mmebadilisha mioyo ya Wakenya. Mmetufundisha kuwa kazi kwa bidii na imani kwa mchakato huzaa matunda. Hongereni sana mabingwa wetu. Kwa sasa historia ni yenu, ni hisia zangu.